Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kuonyeshe picha halisi kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Rais William Ruto ameachwa kwa mataa na ODM. Kivipi? Sasa mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga amegeukia serikali ya Rais William Ruto. Unapotazama hewani, kuna chapisho hapa la kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Wanga demands action on Ruto Raila 10-point agenda calls for victims compensation. Yaani Gladys Wanga amehitaji hatua iweze kuchukuliwa haswa kwa makubaliano ya hayati Raila Odinga na Rais William Ruto ili wale ambao waliweza kuuawa wakati wa maandamano humu nchini waweze kulipwa fidia mara moja. Gladys Wanga ndiye amekuwa mstari wa mbele kuuza ajenda za serikali jumuishi, the so-called broad-based government. Lakini sasa amegeuka na kusema ya kwamba haturudi nyuma kama chama cha ODM. Kile ambacho tunahitaji, wale ambao waliweza kupoteza maisha na wale ambao waliweza kujeruhiwa wakati wa maandamano walipwe na serikali ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Gladys Wanga amegeuka na kuhitaji serikali ya Rais William Ruto kutoa fidia mara moja? Point number 1. The ground currently is hostile, haswa kwa chama cha ODM. Najua siku ya Jumanne Gladys Wanga alienda kule katika kaunti ya Kisumu, wakati alikuwa anasema ODM, anaambiwa ya kwamba Babu Owino ODM, Edwin Sifuna ODM. Sasa ni ishara tosha kwamba Gladys Wanga ameona serikali jumuishi haiendi kumsaidia, ila tu lazima amelazimika ku make a U-turn ili kwenda upande huu mwingine ili akubalike kisiasa. Ndio maana ameanzisha mchakato wa kurusha makombora, mashambulizi katika serikali ya Rais William Ruto kwamba kupitia bunge la kitaifa waweze kutenga hela ili fidia iweze kulipwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano. Sasa itabidi hata Oburu Odinga ageuke akae katika mrengo huu mwingine, kwa sababu alikatazwa Gladys Wanga na akaona huenda tukiendelea hivi eneo la Nyanza Kusini, South Nyanza, haiwezi kumuunga mkono Rais William Ruto. Ndio maana Gladys Wanga ameona hata yeye amesense 2027 hawezi kuchaguliwa katika kiti ambacho anashikilia kwa sasa cha ugavana. Ndio maana amebadilika na kuomba sasa, wacha nikae upande huu mwingine, niombe serikali ihakikishe ya kwamba wamelipa fidia ili nami nionekane kwa picha nzuri, haswa kwa wakazi wa Nyanza Kusini, ili nikienda kusimama kwa mkutano mwingine nikubaliwe. Number 2, Edwin Sifuna wave Factor. Ndio maana amebadilika. Sifuna alikuwa na mkutano wa kisiasa kule Kitengela katika kaunti ya Kajiado, alijaza, na sasa hivi wametangaza hii weekend watakuwa kule katika kaunti ya Kakamega. Siku hiyo hiyo wakati walikuwa Kitengela, Oburu Odinga, Gladys Wanga na wengine wala ambao sio waasi katika chama cha ODM walikuwa na mkutano mwingine kule Tononoka katika kaunti ya Mombasa, lakini ungeweza kuhesabu wale ambao waliweza kuhudhuria mkutano ule walikuwa wachache chini ya 200. Na wote ni kama walikuwa wamefadhiliwa kwa sababu walikuwa wamevalia mavazi ya chama cha ODM. Na yeyote ambaye anavalia, kwa sababu kuna picha zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii tukiona wale ambao walikuwa wanakabidhiwa tisheti za chama cha ODM na kakitu kadogo ndio angaa wahudhurie mkutano ule. Lakini katika eneo la Kitengela actually we had organic, yani wale ambao hawajalipwa kuhudhuria mkutano kwa sababu hakukuwa na mavazi halisi, tuseme ni chama cha ODM, kulikuwa na mchanganyiko, kumaanisha ile crowd ilikuwa organic. Sasa Gladys Wanga wamedetect movements za Edwin Sifuna, Babu Owino, makali yao ya kisiasa yanaendelea kupanda kwa hali ya juu. Sasa itabidi ageuke ili aanze kulazimisha serikali jumuishi na hiyo ambayo inaongozwa na Rais William Ruto waweze kutoa fidia ili iweze kuonekana naye ameanza kutetea wale ambao wako chini. Sasa Kenya imebadilika sasa hivi. Nimeshuhudia katika sehemu mbalimbali humu nchini wengi wakiimba mambo ya one term. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanamtegemea mwenda zake Raila Odinga hawawezi kuchaguliwa katika uchaguzi ujao, kwa sababu vijana wa Gen Z na hata karne ambayo tumefika mambo yamebadilika. Hata yeyote ambaye asimame atangaze huyu tosha, huwezi kuchaguliwa. Ila tu kuanzia mwaka ujao wa 2027 tutaanza kuwa na viongozi ambao ni wa kufanya maendeleo, kwa sababu utapigiwa kura kulingana na yale ambayo unaenda kuyatekeleza. Ikiwa umekuwa ukishikwa mkono kila wakati, this time round hutakiona kiti ambacho unashikilia. What do you think? Ikiwa Gladys Wanga atageukia Rais William Ruto, anaweza kuchaguliwa kuwa gavana katika kaunti ya Homa Bay 2027? Iandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na unaendelea kutazama kanda hizi, na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kipo hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kisha kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.